Lipumba ametangaza maazimio 9 ya kikao cha Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa la chama hicho, ambapo pamoja na mambo mengine kimefanya mabadiliko ya viongozi wake kufuatia uchaguzi mkuu uliopita. Kwa mujibu wa Profesa Lipumba, mabadiliko ya uongozi yamegusa safu 5 ikiwemo ile ya habari iliyopata viongozi wapya, huku wakisisitiza mabadiliko kati ya katiba ya nchi. Mwandishi wetu Rahel Mhando anatuletea taarifa zaidi.
Profesa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, ameitisha mkutano huu na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho Buguruni jijini Dar es Salaam kutoa maazimio 9 ya kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kilichofanyika hivi karibuni. Profesa Lipumba anatangaza uteuzi wa viongozi 9 wapya wa nafasi mbalimbali baada ya mabadiliko kadhaa ndani ya CUF.
Baraza Kuu limemteua Mheshimiwa Julius Mtatiro awe kaimu naibu katibu mkuu upande wa Tanzania Bara, na likamteua Mheshimiwa Ismaili Jussa Ladhu awe kaimu naibu katibu mkuu upande wa Zanzibar. Na hawa watashughulikia pia masuala ya utawala na ulinzi wa chama. Katika kurugenzi ya haki za binadamu, uenezi na habari, Mheshimiwa Salim Bimani anakuwa mkurugenzi na Mheshimiwa Amina Mwidau mbunge anakuwa naibu mkurugenzi, atashughulikia masuala ya kurugenzi ya haki za binadamu, uenezi na habari kwa upande wa Tanzania Bara.
Mabadiliko haya pia yamegusa kurugenzi ya organization, uchaguzi na bunge, ofisi ya katibu mkuu na kurugenzi ya uchumi na fedha. Hali kadhalika Profesa Lipumba akagusia suala la kuanzishwa kwa mjadala wa katiba mpya na kuwa na tume huru ya uchaguzi.
Tunahitaji tuwe na katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Kwa limetoa wito kwa wanachama wa CUF na sisi kama chama cha CUF tujiunge na Watanzania wengine na wadau wengine katika kudai katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Na pamoja na katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia, ni muhimu sana tuweze kuwa na tume huru ya uchaguzi, tume ambayo inaaminiwa na wadau wote katika shughuli za uchaguzi.
Chama cha wananchi CUF kilifikia maazimio hayo katika kikao chake cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kilichofanyika tarehe 10 hadi 11 mwezi huu, ajenda kuu ikiwa ni tathmini ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Rahel Muhando, TBC1, Dar es Salaam.
Katika habari za kimataifa, Marekani inaishitaki kampuni ya mafuta ya Uingereza ya BP na kampuni nyingine 8 kwa madai ya kukiuka sheria za usalama za nchi hiyo kufuatia mafuta yaliyomwagika katika ghuba ya Mexico. Hati ya mashtaka inaitaka kampuni ya BP kuwajibika na gharama za kusafisha mafuta yote yaliyomwagika, ikiwa ni pamoja na uharibifu uliotokea. Milipuko uliotokea katika kisima cha mafuta katika kina kirefu cha maji mwezi Aprili mwaka huu na kusababisha vifo vya wafanyakazi 11 na mamilioni ya mapipa ya mafuta kumwagika katika kipindi cha miezi kadhaa. Kumwagika kwa mafuta hayo lilikuwa ni janga kubwa kuwahi kutokea katika historia ya Marekani. Madai dhidi ya kampuni hiyo yanafunguliwa nchini ya sheria ya maji safi na uchafuzi wa mafuta ya Marekani. Mwanasheria mkuu wa Marekani Eric Holder amesema Marekani inalalamikia madai ya ukiukwaji wa taratibu za kiusalama zilizosababisha ajali ya Aprili 20 mwaka huu. Mtazamaji wa TBC, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa taarifa nyingine tutajiunga nami pale saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini kwa sasa nakurudisha tena kwake Marin Hassan kwa ajili ya kipindi cha Jambo.